Ni aje aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii hivi punde, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya ujumbe ambao ameuposti DIAMOND Platnumz bana kwenye Insta story yake ni ujumbe ambao ni kama vile alikuwa anatupa dongo baada ya kuposti ujumbe huo. Ujumbe huo bana ulikuwa ni ujumbe wa wasanii wa Afrika wenye ushawishi mkubwa Afrika. Kati ya wasanii hao bana, DIAMOND akiwa ni namba 4. Unaona bana, DIAMOND bana amezungumza ya kwamba bendera ya Tanzania ipo juu. Bendera ya Tanzania ipo juu. Unaona bana, msanii DIAMOND ameshare list ya wasanii wa Afrika wenye ushawishi mkubwa duniani, huku akiwa katika namba 4 katika listi hiyo na kuweka kuwa ikitokea amefariki basi bendera ya Tanzania haitakuwepo kwenye listi hiyo. DIAMOND Simba bana, ikitokea amefariki bendera hiyo bana haitakuwepo hata kwenye top 100. Yani kwenye wasanii wenye ushawishi haitashika hata namba 100 bana. Unaona bana, Simba ameshare listi hiyo katika Insta story yake na kuandika, kiufupi, ikitokea nimekufa bendera haipo hapo, pengine top 100 ishara. Akitokea amekufa bana, pengine bendera haitakuwa tena pale namba 4. Labda top 100 bana. Unaona bana, esi ni msanii gani kutoka Bongo anaweza kuiwakilisha Tanzania kwenye nafasi hiyo? Unahisi ni msanii gani wa Bongo? Kuna HARMONIZE, ALIKIBA na Marioo na wengine kibao, Zuchu, Mbosso, Rayvanny na wengine kibao. Unahisi ni msanii gani ambaye anaweza kuiwakilisha Tanzania? Lakini watu walikuja kuweka komenti zao. Ndugu yetu, ndugu yetu anaweza kufa, ndugu yetu anaweza kufa tu. Hata Kanumba alikufa, lakini movie bado zipo, na licha ya kufa unaweza ishiwa kimziki au kuzeeka au kustafu, lakini kizazi kipya kitaendelea kuwepo. Tunamshukuru Bigi kwa mchango wako, tunashukuru Bigi kwa mchango wako. Hashtag cheza pati yako, sisi ndo tunaona, sio kulazimisha watu kukuona bana. Wadau ndo wanaona, usilazimishe watu kukuona bana. Acha watu waone bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwenye staili ya mziki huu ni HARMONIZE pekee ndo anaweza. Kwenye staili ya mziki huu HARMONIZE pekee ndio anaweza. Unaona bana. Lakini huyu hapa, acha ubwege, HARMONIZE hata badili na kumpita yeye kabla hajafa. HARMONIZE, acha ubwege, HARMONIZE atabadili na kukupita na kumpita yeye kabla hata hajafa. Mondi kabla hujafa bana, HARMONIZE atakuwa amefanya mapinduzi makubwa sana, watu wanazungumza. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yeye ni nani hapa Tanzania? Yeye ni nani hapa Tanzania bana? Watu wanatoa mawazo yao bana. Wanatoa ya moyoni, wanatoa duku zao. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba bado wa Tanzania tunajiuliza kwenye jina lako kwa nini pamekolezwa? Punguza edit kijana. Bado wa Tanzania tunajiuliza kwenye jina lako kwa nini pamekolezwa? Punguza edit kijana. Mbona hao wa Nigeria hawajasema hivyo wao? Mbona hao wa Nigeria hawajasema hivyo wao? Yaani yeye ni mbinafsi, anataka yeye tu awe juu. Yani yeye ni mbinafsi, anataka yeye tu awe juu. Kwa sasa Kiss D yuko juu ya hao wote. Kwa sasa Kiss D yupo juu ya hao wote. Acheni. Yaani listi katengeneza yeye alafu anajiweka namba 4. Acheni bana. Listi katengeneza yeye alafu anajiweka namba 4, lakini Konde yupo atatuwakilisha, maana sasa hivi Konde hakukalia kooni mpaka wawaza kufa, na utakufa kweli muda sio mrefu, pumbavu zako. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba yani miaka 50 sasa haijawahi kutokea msanii yeyote kutoka Tanzania kuwa hapo tangia DIAMOND. Lakini huyu hapa kasema yeye ila mashabiki ndo tunajua. Kasema yeye ila mashabiki ndo tunajua wana waongo. Lakini huyu hapa waongo sana nyie, mtu yupo namba 10 nyie mnasema 4. Naje sisi Hatufuatilii. Waongo sana nyie, mtu yupo namba 10, nyie mnasema namba 4, mnatuonaje sisi hatufuatilie? Hayupo ni yeye tu Simba, hayupo mwingine ni yeye tu Simba. Unaona bana, mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.